Mambo vipi jamani, mko poa? Kwa jina naitwa Habiba Cholage aka Malkia Mweusi. Siku hizi na AKA nyingine au unaweza ukaniita Odo wake Diamond, mama yake mdogo Diamond, mama mkwe mdogo wa dunia ni mmoja tu, mwanamke mwenye sauti yangu. Jamani, kama unavyoniona kwenye viatu vyangu leo mpo na mimi mwanamke mzuri. Unataka kujua viatu vyangu ni vya rangi gani, vya size gani, namba ngapi? Endelea kuwa sambamba na mimi. Bwana, kwenye viatu vyangu katika maisha kama tunavyojua, mara nyingi sana watu wamekuwa wakibezi sana upande wa mama au wadada wengi au wakaka wengi. Ukiwauliza kati ya baba na mama unampenda nani, yeye anakuambia mimi nampenda sana mama kuliko baba. Lakini kwenye viatu vyangu mimi iko tofauti. Katika malezi ambayo nilolelewa, nilikuwa napendwa na mama na baba pia, lakini baba alinipenda zaidi. Kwa hiyo hakuna kipindi ambacho nilipata wakati mgumu. Hebu fikiria kama ungekuwa ni wewe, sio ingekuwaje? Nimeishi na wazazi, alafu mimi ni mtoto ambaye kama nilivyosema, mimi ni mtoto wa mwisho wa Mzee Ramadhani Baraka, mtoto ambaye nilodeka. Baba yangu alinipata akiwa uzeeni, kama tunavyojua watoto wa uzeeni wanavyokuaga. Kwa hiyo baba alikuwa ni kama babu kwangu. Kwa hiyo akicheza na wajukuu zake, basi na mimi nakuwa miguuni mwake. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mwaka 2006 niliweza kumpoteza mamangu mzazi Bi Safia. Niliumia, iliniuma sana, lakini kwa sababu babangu alikuwa ni mtu mwenye upendo, alizidi kuonyesha mapenzi makubwa. Kwa hiyo hata mamangu alipokuwa ametoweka duniani nilipata faraja kupitia baba. Nikaamini maisha yangu yanaweza kuendelea, na baba yangu alikuwa ananisupport kwa kila kitu. Kama ninavyosema, mimi nilikuwa ni mtoto wa mwisho, nilikuwa kama mjukuu kwa baba yangu. Chochote nilichokuwa nikihitaji kwenye familia nilikuwa napewa. Hata itokee nimeomba pesa kwa dada au kwa kaka, baba akitoa amri moja tu nilikuwa napewa. Lakini hakuna siku ambayo nilivurugwa nikachanganyikiwa, siku ambayo nimetoka mazoezini kwenye masuala yangu ya sanaa, nimerudi nyumbani mida ya saa 12 hivi na nusu kuelekea saa 1 nikapokea simu kwamba baba yangu amefariki. Kiukweli nilichanganyikiwa sana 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 sana. Yaani nilihisi sijui yani ile siku sitokuja kuisahau. Mpaka tunasafiri, maana tulienda kuzika mkoani. Sisi tuna desturi, msiba unapotokea ndipo mnapoenda. Hatuna tabia kusafirisha maiti. Babangu alifariki mkoa wa Kigoma, kwa hiyo familia nzima tulitoka hapa Dar es Salaam tukaenda kuzika. Baada ya hapo kiukweli sikuwa sawa, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtetezi wangu, yeye ndo alikuwa kila kitu kwangu. Yaani hata chochote kile kikitokea baba alikuwa akipambana na mimi. Kuna changamoto nyingi sana kwenye familia zilikuwa zikitokea, lakini baba yangu yeye alikuwa anasimama. Na hata nihitaji chochote yeye ndo alikuwa akisimama. Kiukweli baada ya baba yangu kufariki sikuona kama kuna faida yoyote ya mimi kuendelea kuishi duniani. Sikuwahi kunywa pombe, sikuwahi kuvuta, sikuwahi kufanya mambo yoyote ya kutumia vilevi, lakini baada ya baba yangu kufa ndipo mimi nilipoanza kujiunga katika vikundi vya ulevi, nikawa nakunywa pombe, nikakata tamaa, yani hata saluni nilikuwa siendi, nikanyoa nywele. Nilikuwa ni mtu fulani ambao nimedata, nashinda vijiweni tu na washikaji, nalewa. Yani mimi muda wote nilikuwa nalewa. Yani sijui nisemaje. Yani hebu fikiria ungekuwa ni wewe yani jaribu kuvaa viatu vyangu. Ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Kwa sababu yule ndo alikuwa tegemezi langu. Lakini hiyo hali ilinichukua ndani ya miaka miwili. Nashukuru Mungu familia ikaona huyu mtu anaenda kupotea, huku anakuelekea siko. Kwa sababu mimi niliona hakuna faida yoyote ya kuendelea kuishi duniani kama isipokuwa baba yangu mzazi. Nilitamani kufa, siwafichi. Nilishawahi kutamani kunywa hata sumu nife. Basi hali hiyo iliendelea. Nikawa mlevi mbwa. Yaani mimi nashinda kwenye mabanda. Sijui nikisema mabanda mnanielewa. Yaani tila lila. Yaani mimi muda wote napiga masanga. Alafu nilikuwa sichagui, mimi nachukua masanga ya kila aina na kunywa. Mpaka ndugu zangu wakaona, da, huyu mtu anapotea. Huyu mtu tunampataje? Mimi nilishawahi kukaa miaka miwili. Nimebadilisha namba za simu, familia yangu wajue niko wapi. Mimi nashinda vilabuni tu huko. Lakini namshukuru Mungu walipambana kunitafuta, wakagundua nilipo.
Wakaniweka chini, wakanipambania, wakaniambia usiwe hivyo, achana na ulevi, sio mzuri, wewe ni mwanamke, una ndoto zako, simamia ndoto zako. Nashukuru Mungu pambana mpaka hapa nilipo. Leo nimekuwa Habiba Cholage, star, msanii mkubwa, nafanya maajabu, naigiza vizuri. Hebu fikiria. Star, fundi kabisa, naigiza vizuri. Mama yake mdogo Diamond, wewe uogopi? Natikisa jiji. Hebu fikiria ungekuwa ni wewe, viatu vyangu vingekubana, vingekupolepeta au vingekutosha? Au ungevivua kabisa? Jamani, maisha yana siri kubwa sana. Leo ukimuona mtu amefikia sehemu fulani kapata mafanikio, basi ujue kuna viatu fulani alishapitia.